Tarehe 20 ya mwezi wa 10.
Mm.
Mungu ni mwema kabisa, mambo ni mengi na najua unataka kusikia kitu nyuma yake.
Mm. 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 Najua tena.
Tarehe 20 leo, nafikiri kwa haraka haraka naweza nikasema ni miaka 20 imepita sasa tangu maajabu yatokee pale Istanbul.
Ndio. Mhm. Ndio.
Sawa, wakati tunazungumza Simba ameshinda 3-0.
Mm. Ndio.
Kuna timu ilishawahi kuongoza mabao 3-0, inaitwa Associazione Calcio Milano ama AC Milan Rossoneri dhidi ya Liverpool Majogoo.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Wakati Liverpool anapoteza jana, tunaweza tukawafariji na rekodi yao ya miaka 20 iliyopita.
Mm.
Leo si 2025, ilikuwa 2005 katika jiji la Istanbul, Uturuki.
Mm. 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 Manake miaka 20 imepita.
Kabisa wanafungwa mabao 3 kipindi cha kwanza.
Mm.
Paolo Maldini kapteni wa AC Milan, baadaye Hernan Crespo, unamzungumza Andriy Shevchenko, lakini second half Liverpool anafanya maajabu, sidhani kama amewahi kuyarudia tena.
Mm. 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 Mm.
Wanafunga mabao 3. Steven Gerrard bao la kichwa,
Mm.
Darius Misa, lakini mwishoni kabisa Xabi Alonso penati inapanguliwa, anamalizia, wanakwenda kwenye mkwaju wa penati, Jerzy Dudek ana save Liverpool, anachukua ubingwa chini ya kocha Benitez.
Mm. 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 Mm.
Hiyo ni miaka 20 imepita. Ukizungumza usafiri jana, mimi nilikuwa darasa la 7, lakini leo nalea familia shehe.
Mm. Kipindi hicho. Mm.
Miaka 20 imepita.
Mimi kipindi hicho nilikuwa darasa, tuache huko sasa.
Shehe tuambiane ukweli.
Tuache huko.
Sikute.